Kwingineko, kipute cha Juliana Nakhanu eneo bunge la Kanduyi kimeingia juma la pili huku timu 14 kutoka maeneo ya Kimugui, Khakula na Mechimeru zikishiriki. Kulingana na mshirikishi wa mashindano hayo Mhandisi Franka, wanalenga kuwafadhili baadhi ya wanafunzi werevu kupitia michezo hiyo pamoja na kukuza talanta zao kupitia wakfu wa Juliana.
At the end of the day, we also support talent, so the people will be scouting here. We have so many partners around who are ready to support the talents around, to get things like scholarship, take like around 10, but in the near future, because like next year it will have grown and we'll be targeting a bigger number.
So mimi nilikuwa mchezaji nikacheza around 26 years na sikuona anything ikakuja kwangu, lakini wakati tulikaa chini kama jamii tukaonea ya kwamba tuanzishe hii tournament ili tusaidie vijana wa Chimutu ndani ya maisha. Tumeona watu kama Marika mfano hapa Kenya wameenda nje na wametoa mfano mzuri katika nchi yetu ya Kenya.
Michezo hii imewavutia vijana wengi kutoka maeneo hayo wakati huu wa likizo ndefu pamoja na kukabili visa vya utovu wa maadili baina yao.
Kukuta mashakani, hata wengine wale mastudio wakose kurudi shule, lakini kama uko hapo unaweza kukuta umepiga hivi, umetoka hapo umechoka, unaingia kejani, inakuwa fiti, kesho unakuta huko tu.
Hii tournament tumetaka tuchukue hii kikombe. Kama sisi wana Mabusi tutajikakamua.
Kwenye matokeo ya mechi zilizogaragazwa wikendi hii ni kwamba Union FC walipata ushindi wa bwerere baada ya wapinzani wao Mechimeru kukosa kufika uwanjani. Na Butola waliwasasambua Sunrise mabao 3-2 huku Legends wakikung'uta Green Star bao 1 mtungi. Mabusi waliumiza nyasi kwa kutoka sare tasa dhidi ya Victorias. Mechi zijazo zitagaragazwa mwishoni mwa juma. Kilele cha mashindano haya ikiwa ni mwezi Disemba.